Unavyotaka, utaishi unavyotaka.
Sawa. Naam.
Yaani kila kitu kitakuja kiurahisi kwako.
Amen.
Pesa na utajiri vitakuinamia. Haleluya.
Amen.
Pesa na utajiri vitafanyeje? Vitakuinamia. Yaani utaendesha maisha yako kiurahisi, ndio ufalme wa Mungu.
Amen.
Na watu wenye tabia kama hizi hapa hawawezi kurithi ufalme wa nini?
Ndio. Wa mbinguni.
Wa mbingu. Ndio maana Wakristo tunateseka. Kwa maana hizi ndio tabia inayotuletea chuma ulete. Hizo ndizo tabia, ndio tabia inatuletea mapepo zinaingia ndani mwetu.
Sawa.
Nataka nikupe mfano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uamini kwamba tabia ndio inamletea mtu mizimu ama majini.
Ndio. Sawa.
Jini hawezi kuja kwako isipopata uhalali. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuingia bila uhalali.
Ni kweli.
Wao wanajua sheria.
Yes.
Ndio maana kuna watu weko hapa wamefungwa kisheria kabisa.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwenye ulimwengu wa giza wamefungwa kiuhalali.
Kiuhalali kabisa. Ndio.
Ulienda kuchokonoa na kuchokonoa.
Oh.
Ndio maana wamekuteka mateka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupe mfano. Mfano tu mdogo sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninaomba Magejo, nataka nikupe mfano kwamba tabia huwa ndio inamletea mtu pepo.
Mage. Ndio.
Pepo haiwezi kuja kwa mtu kama hajakuta tabia kwanza ndani yako.
Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Anaanza huyu hapa anaendelea kuolewa huyu?
Hapana.
Hapana. Haendelea kufanyaje? Kuolewa kabisa.
Naam.
Nataka nikwambie jinsi shetani anavyopata uhalali ndani ya watu. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuona mtoto mdogo kama huyu anaanza kuwaza kuwa na mume.
Naam. Oh.
Akilala anawaza kuwa na nini?
Na mume.
Na mume.
Oh.
Akilala anatamani aolewe.
Ndio, ndio.
Sikia nikwambie, kuna watu wengi hawaongei, lakini dhambi kubwa inapitikana ndani ya watu.
Ah.
Kuna watu wana tabia ndani mwao isiyoonekana, lakini wanayo tabia.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa mtoto mdogo hivi anakuwa anawaza kuolewa, kuwa na mwanaume, kushiriki na mwanaume.
Ndio. Ndio. Tabia. Oh, oh, oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anapowaza hivyo na angani, acha niwaambie wazi, wanadamu tunaweza kuwa robo tatu, lakini mapepo ni wengi zaidi yetu.
Sawa. Naam. Naam.
Ninaomba munisikilize. Haleluya.
Amen.
Ninaomba munisikilize.
Amen.
Wanadamu tunaweza kuwa robo tatu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini mapepo waliotoka mbinguni walipotupwa na Mungu ni wengi zaidi yetu. Wanaweza kuwa asilimia, kwa mfano mapepo ni 3%.